Okay, mimi naitwa Bernard Mwanawile, ni mwana mazingira, kiongozi wa mazingira hapa nchini. Liko leo hapa katika mkutano ambao umetukutanisha mabloggers wote hapa Dodoma, lakini nimechukua fursa hii kufikisha ujumbe kwa Watanzania katika hili tukio lilotokea juzi la huyu mwimbaji maarufu hapa nchini Goodluck, ambaye tulimuona ameposti picha ya gari akilimwagia mafuta na kulichoma moto. Kalichoma eneo la msitu. Mimi nikiwa kama mwana mazingira nimesikitika sana kwamba anaharibu misitu, na kitendo hicho kifanya kwanza ni kibaya, ni utovu wa nidhamu, akiwa kama kijana ambaye anatuhubiria kwa kupitia nyimbo kwamba tuwe na upendo, tumtegemee Mungu, tumtegemee Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kila kitu. Sasa tumesikitika sana sana kuona amepewa gari na nabii mkuu nchini GeorDavie, alafu analichoma moto akisema kwamba anaibiwa nyota yake. Ni upotofu mkubwa sana, na namshauri aende akamuombe msamaha nabii mkuu. Alafu sisi wenyewe kama wana mazingira, taasisi yetu tunajikusanya, tumeshaongea na wanasheria, tumeshaongea na NEMC, tumeongea na DCI, tumeulizia je, mtu anayeharibu mali na kuharibu mazingira ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa. Sisi tumepanga kumfikisha mahakamani kwa kuharibu mazingira, kwa sababu katuonyesha kwamba amechoma moto makusudi, na kuna vitu vingi sana vinatokea hapa nchini. Tunaona misitu mingi inaungua, kumbe wanaochoma moto ni hawa hawa. Unaona, sasa tumejipanga kwenda kumshtaki kwa kuweza kuchoma gari ndani ya msitu na kuharibu mazingira. Kwa hiyo ndio maana nimeita waandishi wa habari leo kuweza kufikisha ujumbe pia na namwambia askofu nabii mkuu asife moyo. Sisi wa Tanzania tutakulinda, tutakupigania kwa sababu unatuombea, unaliombea taifa letu la Tanzania. Miongoni mwa watumishi wa Mungu, manabii na mitume wanaoliombea taifa letu, ndio maana tunakuwa na amani. Wewe ni mojawapo wa nabii mkuu ambaye unaiombea taifa hili, unatuombea na sisi, na upendi kabisa Watanzania wawe maskini, ndio maana unatoa misaada kwa watu mbalimbali. Sasa kwa kweli inaumiza sana kuona msaada wako unageuka tena watu wengine wanaubadilisha na kuanza kukukashifu. Tumesikitika sana.